Okay, ni wasaa mzuri wa kwenda kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Sunbella ambaye wiki iliyopita kuwepo hapa, alikuwa amesafiri kidogo, lakini Mungu ni mwema, amerejea akiwa ni mzima mwenye afya. Kabla ya kwenda kuzungumza pale alipokuwa ameishia, naomba nikurejeshe pasta kidogo nyuma kidogo, alafu nadhani utaendelea na hicho kitu ambacho umejipanga kuendelea. Kuna watu wakati wiki ile wakati tunazungumzia ulipokuwa unafundisha tukakueleza kwamba kuna vijana ambao wanapitia katika hali ngumu hususan katika swala la pornography. Kuna vijana ambao wao kazi yao ni kuangalia video kupitia kwenye YouTube, wanaangalia ama kwenye magrupu ya WhatsApp wanatumiwa video zile, na kile kitendo kinakuwa kinamuumiza kwenye moyo wake, anatamani kuacha, anashindwa, na hata mpaka wengine wanasema wako kwenye ndoa lakini bado ile hali ipo, haitoki. Messages zikawa ni nyingi sana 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 sana. Na kwa bahati mbaya Jumapili iliyopita hakuwepo. Leo umekuja. Nitatamani hicho nachotaka kufundisha, lakini hiki niweze kukuuliza maswali mengi na uweze kuwasaidia hawa watu. Na sio ni vijana tu, nikimaanisha kwamba hata watu wazima nao kwa jinsia zote mbili, kike na wa kiume. Karibu.
Asante. Jimmy, swala la pornography na swala la masturbation ni janga ambalo ni kubwa sana kuliko ambavyo tunaliona. Na changamoto iliyopo ni kwamba ni kitu ambacho sasa hakiwezi kuongelewa kwenye jamii. Huwezi ukamkuta pasta yuko kanisani analizungumzia hili, au mtu mwenye shida kuwa tayari kuwafata watu kwa ajili ya msaada. Ni tatizo ambalo linaonekanika ni la aibu, na kwa sababu ni tatizo ambalo linaonekanika ni la aibu, watu wengi sana, Waswahili wanasema wameamua kufa na tai shingoni. Si tu vijana, ni mpaka kuna wazee ambao bado wana changamoto kwenye hili eneo. Na kwa sababu ukishaingia kwenye kuangalia pornography, lazima utaingia pia kwenye kufanya masturbation. Kutoka kwake sio rahisi. Sasa leo Jimmy, kwa sababu umeniuliza hilo swali, nataka tuangalie kidogo kwenye maandiko nini ambacho kinaweza kikapelekea kufika huko.
Sawa.
Lakini tukishaangalia nini ambacho kinaweza kupelekea huko na namna gani basi tunaweza kutoka kwenye hayo matatizo. Tukianza kusoma Biblia yetu kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka 17, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Nataka ukamate hicho. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, adui yetu wa kwanza sio shetani. Adui yetu wa kwanza ni mwili tulionao. Kwa sababu mwili, Biblia inasema kila siku mwili hushindana na roho. Kwa nini mwili unashindana na roho? Mwili asili yake ni duniani. Mwili uliumbwa kwa udongo, Jimmy, na umetoka duniani. Mwili haujui habari za mbinguni, wala mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni.
Sawa.
Kwa sababu mwili asili yake ni duniani. Kwa huu mwili uko interested na unapenda kufanya vitu vya hapa duniani. Kwa hiyo unapounyima mwili vitu vya duniani, lazima mwili uvipiganie hivyo vitu vya duniani. Kwa sababu mwili hauna habari ya kwenda motoni. Kwa sababu wenyewe hautaenda, ukifa unarudi udongoni. Kwa hiyo kazi ya mwili ni kutaka vile ambavyo anatakiwa kuwa navyo mwili hapa duniani. Lakini kuna Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anajua baada ya kufa kuna maisha, anajua kuna hukumu. Kwa Roho atakutaka utembee si kama dunia inavyotaka, utembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini mwili wako unataka kufanya vya dunia. Ndio maana kwenye Wagalatia anasema kila siku, haisemi mwezi, haisemi mwaka, kila siku mwili hushindana na roho. Kwa kila siku kabla ya kuanza kupambana na shetani, una adui yako Jimmy, ambaye huyo adui yako umempa jina, anaitwa Jimmy.
Na unatoka naye nyumbani, unakuja naye Chomoza, unarudi naye nyumbani, unalala naye. Manake nani huyo adui yako? Ni Jimmy ambaye anasema ni mwili wako. Kwa kokote unakoenda uko naye, na amekuwa design kukupinga kufanya yale unayotaka, ufanye yale ambayo mwili unataka. Sasa Biblia inaweka wazi matendo ya mwili ni yapi. Sawa, ngoja tuingie kidogo kwenye Biblia kabla ili tuweze kupata msingi mzuri.
Sawa. Mm.
Kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19 mpaka 21, Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unapozungumzia uasherati, uasherati ni kwa mtu ambaye hajaoa.
Okay.
Kwa mtu ambaye ameoa, Jimmy, mimi na wewe tukifanya hayo matendo nje ya ndoa inaitwa uzinzi.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hajaoa unaitwa uasherati, kama Fred Msungu.
Unaitwa uasherati. Sawa. Sawa. Kama Chief Daddy.
Unaona? Kwa mtu kama Fred Msungu, hiyo kwake sio uzinzi. Akifanya hicho kitendo inakuwa ni uasherati.
Ehe.
Sasa anasema matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wizi, hasira, fitina, haraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona, amesema na mambo yanayofanana na hayo.
Yanayofanana na hayo.
Kwa hiyo huu mwili ukiyafanya haya mambo unajifeel vizuri, kwa sababu ndio matendo yake.
Mm.
Lakini wewe Jimmy, neno la Mungu linakufundisha tofauti, kwamba hautakiwi kuvifanya hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inachotokea mtu anapoanza kuingia kwenye matatizo ya kuangalia pornography,
Mm. Mhm.
mwili unakuwa umemshinda, anakuwa ameshindwa kujizuia. Maana Biblia inasema mwili hushindana na roho.
Mhm.
Kwa yule mtu mwili wake unakuwa umeshamshinda. Na ubaya sana ni kwamba mtu anapoanza kuangalia pornography anasema tu nitaangalia alafu nitaacha. Yaani huwa anasema anafikiri kuangalia pornography ni kama kuangalia movie. Kwamba nikishaangalia movie basi nitaachana nayo, nitaisha, maisha yataendelea. Unajua unaweza kaangalia movie leo alafu ukaja kaangalia movie mwakani, wala haikusumbui, haikutesi, hauwi addicted.
Mm. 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 Mm.
Lakini mtu anapoanza kuangalia pornography huwa ni ngumu sana kuacha. Ni rahisi kuingia, lakini ni ngumu sana kuacha kutoka.
Lakini ni ngumu kutoka.
Kwa nini? Kwa sababu kuna addiction. Unapoanza kuangalia tu pornography, mindset yako inabadilika.
Mm.
Unaanza kuwa dependent kwenye pornography.
Mm.
Jimmy, kuna watu wanaweza wakafikiria kwamba labda kwa sababu sijaoa ninaweza nikaa naangalia hizi pornography alafu nikioa nitaacha.
Mhm.
Kuna watu wameoa lakini bado hawana uwezo wa kutoka kwenye pornography.
Mm.
Kuna watu ambao hawawezi kufanya tendo la ndoa na wake zao mpaka aangalie pornography. Na kwa sababu wakati mwingine hawawezi kuambia ukweli wake zao, wanafanya kwa kificho. Mtu anaenda anaangalia pornography then
Kama alivyokuwa anafanya Kirk Franklin.
mfano mzuri kwa Kirk Franklin, anaangalia pornography alafu anafanya.
Mm.
Na hili tatizo liko tu. Last week nimepata mgeni nilipotoka kwenye Chomoza, akaja ofisini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu ni mtu ambaye anamfahamu Mungu sana. Akaniambia, mtumishi, nilikusikia Klaus na hili jambo limenitesa toka nikiwa na miaka 16 na sasa hivi nina miaka 42.
Mhm. Eh?
Akaniambia, mtumishi, hakuna namna zikapita siku mbili sija watch pornography na sijafanya masturbation, na imefika sehemu sioni umuhimu wa kuingia kwenye ndoa.
Jesus.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambapo ni jambo linaonekanika ni dogo, lakini ni jambo kubwa na limefunga wengi sana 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 kwenye hilo eneo.
Mm.
Na kwa sababu watu hawawezi kuliongelea, wamekaa nalo, wamekaa nalo, wamekaa nalo.
Mm. Wakati unaendelea hivyo, naomba nitafute message moja ambayo ya dada mmoja alisema hide my ID, nisimtaje jina lake. Endelea tu mtumishi, hapa naitafute.
Okay.
Mhm.
Sasa unajua kitu ambacho kinafanyika, hakuna kitu ambacho kikaingia ndani yako alafu kisitake kutoka.
Mm.
Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho mtu. Siku zote Mtu ili awe daktari huwa wanamjaza knowledge ya udaktari, alafu akimjaza ile knowledge akiqualify, huyo mtu anatoka, alafu ile knowledge iliyoko ndani inaanza kutoka nje, ndo anaanza kutibu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni principle kwamba chochote ambacho kinamwingia mtu lazima kitoke.
Mhm.
Sasa watu wanapokuwa wanaangalia pornography, manake wanaingiza hivyo vitu ndani yake, na ni Biblia. Ngoja nisome huu mstari, ni kibiblia kabisa.
Sawa. Sawa.
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 35 anasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Mhm. Mhm.
Maanake huyu mtu kwenye moyo wake kuna sehemu ambapo ina save vitu, na ikisha save vitu baadaye huwaga inavitoa hivyo vitu. Sasa nasema huyu mtu akiingiza vitu vyema ndani yake ni lazima atatoa vitu vyema, akiingiza vitu vibaya atatoa vitu vibaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni lazima kitu kilichoingia ndani ya mtu kitoke.
Mm.
Sasa mtu unapoangalia pornography, ile pornography ulipoiangalia inaingia inajisave ndani, na itafika tu wakati kile ambacho kimeingia ndani yako kitoke nje.
Mhm. Mhm.
Ndio maana sasa hivi kumekuwa kuna tatizo kubwa sana. Kuna watu wanapiga kelele kwenye ndoa huko, kwenye maisha ya kawaida, watu wanaingiliwa kinyume cha maumbile, lakini unajiuliza limetokea wapi?
Sana.
Mbona zamani haikuwa kama sasa hivi?
Hakukuwa na vitu kama hivyo.
Kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu waliangalia pornography na hivyo vitu ambavyo wanavifanya vikaingia ndani yao, na kwa sababu ni principle kwamba kilichoingia ndani lazima kitoke, kwa ataanza kupractice ile knowledge iliyoko ndani yake.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa haijalishi huyu mtu ameoa, haijalishi hajaoa, lakini itafika tu wakati ataanza kupractice kilichoko ndani yake, na hapo ndipo tunapoanza kuona matendo ya ajabu.
Mm. Mungu na tofauti sana. Kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram kuna mtu amekuja anasema hivi, Kaka Jimmy na Sam, bahati mbaya Sam hayupo bwana leo. Anasema ninalia nafungua Chomoza nakuta hiyo mada imeanza kujichua, nimeanza kujichua toka 2014, 2004 nikiwa form 3 mpaka leo hii hali inashindwa ondoka. Nina miaka 31 nao nina mpenzi, lakini nisipokuwa naye lazima nijichue. Naenda guest house, nachukua chumba Lego, kusikia sauti za miguno ya watu ya vyumba vingine ndio naondoka. Niombeni, nahitaji msaada.
Muona Jimmy? Yaani huyu mtu anatoka anaenda paka kuchukua chumba, anaenda kuchukua chumba ili asikie sauti.
Mm, mm.
Manake huyu mtu tayari yuko kwenye hichi kifungo, na ukimsikiliza anaomba, hajui namna ya kuweza kutoka kwenye hicho kifungo.
Mm, mm. Mm.
Manake ni kitu ambacho kimemtesa. Na angalia, toka miaka 12, hajasema sasa hivi ana miaka mingapi, lakini toka akiwa na miaka 12, 31.
Mhm, mhm. 31, 31.
Sasa miaka 12 mpaka miaka 31, unaweza kuona ni miaka mingapi huyo mtu amekuwa akiteseka namna hiyo.
Mm.
Lakini sisi kama wazazi pia tuna watoto, na sasa hivi kuna teknolojia, watoto wana simu, watoto wana simu. Unaweza ukawa na watoto wako lakini haujui kitu ambacho wanakifanya na zile simu. Unaweza ukawa unaenda nao kanisani, lakini bado wako kwenye hiyo kifungo, hawawezi kutoka. Na kwa sababu mfumo wa maadili tulionayo, hatuwezi kushare hivi vitu.
Mm, mm.
Ni wazazi wachache sana wanaweza kukaa wakawafundisha watu au wakafundisha watoto wao. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa sana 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 sana, lakini si tu kubwa kimwili, maana tatizo la kuangalia pornography na masturbation linaweza likawa lina madhara physically and spiritually.
Mm.
Kwenye engo zote mbili inakuwa na madhara. Kwa mfano, mtu ambaye ana watch pornography, kwanza huyu mtu tatizo la kwanza atakuwa very lonely, atakuwa mpweke.
Mhm.
Manake huyu mtu kipindi chochote ambacho anatakiwa kujumuika na watu wengine kwa ajili ya mambo mengine, kipindi chote ambacho anakuwa huru, haendi kuutumia ule uhuru wake kwa ajili ya kujumuika na watu wengine.
Mm.
Anautumia huo uhuru wake kwa ajili ya kujifurahisha yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa moja kwa moja huyu mtu Badala ya kuwa na socialization na watu wengine, anakuwa anajitenga na watu wengine ili aweze kutekeleza matakwa yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Huyu anasema hivi, Pastor Jimmy, naomba ufiche ID yangu, nimekulinda ndugu, nimekulinda kabisa. Anasema nimeachana hapa, nimeacha hapa na nimeachana na dada hapa. Anasema alianza kidole akaja karoti, sasa anacheza na tango. Anasema ukiwa anatazama akajisemea moyoni, kama Mungu anataka nipone, waongelee mwanamke pia. Ila hajamaliza Jimmy akaongelea. Jimmy akasema, Jimmy akaongelea. Anasema hajalala ikabidi tupige prayer sasa hivi.
Umeona eh? Sasa issue ya pornography tunapozungumzia na issue ya masturbation, hatuzungumzii jinsia moja, Jimmy. Tunazungumzia jinsia zote mbili. Pornography na masturbation ni mapacha. Hauwezi ukaangalia pornography alafu usi exclude kwenye masturbation. Kwa mtu yoyote anapoanza kuangalia pornography, kwa sababu itaenda kuamsha mwili, na huo mwili lazima utulie, na ili huo mwili uweze kutulia, anachokifanya inamuingiza kwenye masturbation. Kwa kila wakati atakapokuwa anahitaji mwili wake ukae vizuri, kwanza ataenda kuangalia pornography, alafu hiyo pornography itaenda kumlead kwenye masturbation. Na ubaya siku hizi mpaka dunia imetengeneza vitu maalum ambavyo kupitia hivyo vitu vitarahisisha kufanya huo upuuzi. Umesoma message ya huyo dada, vifaa anavyotumia, lakini sasa hivi wameboresha zaidi. Kuna watu wananunua vifaa madukani kwa ajili ya kufanya hivyo, artificial, kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Lakini unajiuliza, huyu mtu pamoja na kufanya hivyo vitu, deep down ndani ya moyo wake hapendi. Ndio maana hata wanaweza kutext hivyo. Jimmy nakwambia wanaofanya hivi wanachukia, na baada ya kufanya huwa wanaapa kwamba leo ni mara yangu ya mwisho, sitafanya tena.
Sitafanya tena.
Lakini baada tu ya muda mchache wanarudi tena huko. Na unapozungumzia kwa habari ya masturbation, nikiacha tu issue ya upweke, pia masturbation inaleta tatizo jingine la kimwili. Mtu anayefanya masturbation hatakuwa na hataona umuhimu wa kuwa na mtu wa jinsia tofauti. Kwa mfano, kama ni mwanamke amezoea kufanya masturbation, ye swala la kuolewa kwake wala sio issue, kwa sababu automatically anajiona kile ambacho anakitaka anakipata.
Anakipata.
The same applies to men.
Yes.
Mwanaume ambaye anafanya sana masturbation, huyu mwanaume hana uhitaji wa mwanamke. Wanasemaga unafuga ng'ombe wa nini kama maziwa yapo? Yani kama una uhakika wa maziwa, ng'ombe wa nini?
Kwa ng'ombe wa nini?
Ng'ombe wa nini? Kwa hiyo mwanaume ambaye anafanya masturbation, unaweza kukuta mwanaume ana umri mkubwa lakini haoi na ana kila kitu. Na vipi mwenzetu?
Najiuliza vipi?
Huyu mtu haongei, haelezei kwa nini, lakini kwa sababu kitu ambacho kinamtesa sio kitu ambacho kinaongeleka kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ambaye anafanya hili jambo ameathirika tayari. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea, huyu mtu performance yake huwaga inakuwa ni ndogo sana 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 sana, na hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuyumba. Ndoa nyingi zinayumba kwa sababu hawa wanaume ambao wamekuwa addicted na pornography, wamekuwa addicted na masturbation, inapofika kwenye swala la kukutana na wake zao, performance inakuwa ndogo. Ndio maana sasa hivi hakuna kipindi ambacho matangazo ni mengi kwa habari ya nguvu za kiume. Ukitoka kutoka kwenye mstimu mlingoti mmoja utakuta dawa
Yaani imejaa bana we kila kona.
na ndio biashara inaolipa. Na ukiona watu wanatangaza sana, jua kuna wateja.
Do.
Lakini ukija kuangalia hawa wateja wanatoka wapi, chanzo chake 80% chanzo chake ni huku.
Lakini Pastor, unazungumzia tu wanandoa na vijana, lakini kuna wanafunzi wako boarding. Mimi hapa ninaogopa, kuna message nzito sana hapa siwezi kuzisoma hewani. Kuna wanafunzi wako boarding. Kuna zile shule ambazo ni za wanaume tupu. Kuna shule ambazo zimechanganyika.
Kuna mwanafunzi mmoja aliniandikia message akaniambia, Uncle Jimmy, mimi nina mgomba. Yaani yeye anapoenda prep ile ya usiku, akitoka anapita kwanza kwenye mgomba wake afu ndo anaenda bwenini kulala. Just imagine. Tunamsaidiaje? Tunawasaidiaje hawa?
Sasa ndo hicho nachokisema kwamba mpaka mwanafunzi anafikia hatua ya kuwa na mgomba special kwa ajili ya kuutuliza mwili wake. Manake huyu mwanafunzi kwanza mwili wake umeshamshinda. Biblia inasema mwili hushindana. Kwa hiyo mwili wake umeshamshinda. Kwa hiyo ili roho ipate nguvu, huyu mtu lazima apate knowledge ya neno la Mungu. Na lazima huyu mtu ajue kwamba hata hilo tatizo linawezekanika likatoka. Yaani haijalishi umekaa muda gani kwenye hili tatizo, aidha ni mwaka mmoja au ni miaka 6 au ni miaka 10, haijalishi umekaa muda gani, ila Mungu bado anakupenda. Hata sisi kukaa kwenye kipindi hichi cha Chomoza na kuliongelea hili ni kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Na tutaelezea vizuri na kwa undani zaidi namna gani ambayo itakusaidia kuweza kutoka kwenye hilo tatizo. Maana kuliongelea tatizo sio issue, kwa sababu watu wengi wanalijua hilo tatizo, lakini issue unatokaje kwenye hilo tatizo.
Sio issue. Ndio.
Lakini kabla tujaingia kwenye kutoka kwenye hilo tatizo, nimeongelea tu madhara ambayo yanapatikana kimwili, lakini labda niongelee kiroho, upande wa kiroho.
Sawa. Sawa.
Unapoamua kuangalia pornography, wale watu ambao ni maactor au wale watu ambao wanacheza zile pornography, wale watu kwanza wanakuwa wamesha kuwa possessed na nguvu za giza, kwa sababu as a normal human being hauwezi ukacheza ule mchezo. Lazima kuna spirit ambazo ziko ndani yako, kwa sababu wanapokuwa wanafanya zile movie, behind them kuna macameraman, kuna watu wengi sana.
Yes. Watu wengi sana. Wengi directors.
Directors, unaweza kukuta nyuma ya kamera kuna watu 15.
Yes, true.
Sasa it's not normal kwa mtu ambaye ni ana akili timamu akaenda kufanya hicho kitendo, hata kama unataka hela, it's not normal. Kwa mara nyingi wanakuwa possessed na spirit ambazo hizo spirit zinawapa confidence ya kuweza kusimama pale. Kwa hiyo wanaporekodiwa alafu wanazi upload au wanatengeneza movie au wanatengeneza hizo tape zao, mtu anapofungua akaanza kusikiliza, kinachotokea, the same spirit ambao iko kule inakuja huku kwa huyu mtu.
Ina apply
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.
ni kusikia.
Kwa sio tu kusikia, wakati mwingine na kuona. Ndio maana Yesu alikuwa na perform miracle, watu wanaona imani zao zinakuwa. Kwa hiyo unapoangalia hizo pornography, una activate ile spirit kutoka kule na kuja ndani yako. Jimmy, ngoja nikupe mfano mzuri sana. Siku moja nilikuwa ofisini, dada mmoja akanifuata akaniambia niko addicted sana na pornography to the extent kwamba nilikuwa kuna character ambaye ninampenda. Yaani siangalii kila pornography, ila kuna character ambayo ninampenda. Yaani kupitia huyo character ndio nafurahi. Akasema ilitoka kwenye kuangalia mpaka yule character ambaye nilikuwa namwangalia akawa ananitokea kwenye ndoto.
Du.
Kwa hiyo ilishift kutoka kwenye kuangalia ikaja kwenye ndoto.
Ikaja.
Kwa hiyo akawa anafanya lile tendo na yule mtu kwenye ndoto. Kwa hiyo anasema kuna wakati mwingine nikijisikia tu kutaka kufanya lile tendo, ninachokifanya ninawahi kwenda kulala. Na nikiwahi kwenda kulala, yule mtu anatokea kwenye ndoto. Na akitokea kwenye ndoto, ninapoamka ninajikuta kwa kweli nimefanya kile kitendo. Anasema sio tu ndoto, lakini ninajikuta nimefanya kile kitendo. Ukiangalia imetoka kwenye kuangalia kama movie, lakini ile spirit imechomoka, imekuja kuingia ndani yake na inafanya kazi ndani yake. Kwa hiyo ukiacha tu kwa swala la tatizo la kimwili, pia kuna tatizo la kiroho, na ikikupelekea hizo spirit kuingia ndani yako, hauwezi kuchomoka mpaka umekuwa delivered.
Ndani mwangu nasikia sauti hapa ikiniongoza. Namba za simu. Naamini kuna watu, yani naona kuna watu ambao ni watu wazima, umeongea haya maneno yameshawachoma, wanatamani kutoka, lakini anahitaji tu ni namba kwa ajili ya kuweza kufika, uwasaidie watoke kwenye hicho kifungo, uwasaidie watoke. Mtazamaji, utaweza kuona namba ya simu ambayo iko hapo chini, tafadhali naomba uiandike, naomba iandike. Nasikia kabisa ndani mwangu kwamba kuna mtu anatamani kutoka kwenye hicho kifungo sahihi.
Na umekuwa ukijitahidi kwa siku nyingi. Bella, mtu anaweza kukuona private kabisa, private.
Yes, kabisa kabisa. Tunachokifanya, hii namba ni sio ya kwangu binafsi, ni ya secretary.
Okay.
Kwa hiyo wanapiga kwenye hii namba ambayo inapita hapo chini.
Mhm.
Ukipiga hii namba huwa unapangiwa appointment, na watu wengi sana kuwaona. Kwa hiyo wanakupangia appointment siku na saa ambayo utakuja kuniona, na hiyo siku ambayo unakuja kuniona unakuja ofisini.
Ah, okay. Mhm.
Kwa hiyo tunaongea one on one, mimi na wewe.
Mhm.
Kama kuna vitu ambavyo ni vya kukuadvise nitakuadvise, lakini pia kama kuna vitu ambavyo unahitaji kuwa delivered tutaomba, na hiyo spirit iliyoko ndani yako itakuachia.
Mhm. Mm. Mm. Ulikuwa nikukatisha hapo, ulikuwa unaendelea kuongea.
Yes, nachokizungumzia ni kwamba hiyo spirit ikiingia ndani yako, ikishafika level spirit ndo inafanya kazi ndani yako, haijalishi utaenda kushauriwa kwa kiwango gani, hautaweza kutoka kwenye hili eneo.
Mm. Mm.
Ni mpaka umeingia kwenye maombi maalum ya kupambana na hiyo spirit, kwa sababu kabla spirit haijaja mwili wako ulisha kushinda.
Mm. Mm.
Ndio maana ukaingia kwenye pornography.
Mm.
Yaani mwili wako ulisha kushinda kabla ya hiyo spirit.
Mm.
Hiyo spirit inapokuja inaupa nguvu mwili wako. Kwa hiyo spirit kutoka upande wa giza na mwili wako vinaanza kukulidi wewe kule inapotaka yenyewe. Sasa ni ngumu sana kuweza kutoka. Unaweza ukaapa. Kuna watu Jimmy mpaka anaweza kaamua kununua simu ya kitochi, akisema mi smartphone hapana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nakwambia unaweza ukauza simu leo, wiki ijayo ukaenda ukaitafuta tena simu, kwa sababu it's beyond your ability.
Bella, kuna vijana ambao mi nimesoma sekondari tunaoita tomboy. Yaani unamwona binti tu amezaliwa ghafla anaanza kubadilika, unaona anavaa nguo za kiume, anatamani hata sitaki kusema, kuna nyumba moja nilikuwa naishi jirani, kulikuwa kuna binti ambaye ilifika hatua yani hata maziwa anayabana kabisa hivi, hataki, akitembea hivi anatengeneza sauti ya kiume. Ile inakuwa ni kuzaliwa tu, mtoto amezaliwa hivyo ama inakuwaje hapa? Mimi nashindwa kuelewa.
Jimmy, mimi naomba niongee kwenye kiti cha kitumishi, sawa eh? Niongee kwenye kiti cha kitumishi kama mtumishi wa Mungu. Hivi vitu tumekutana nao, sio tu tomboy, hata magei, sawa eh? They really need deliverance. Wanahitaji msaada wa Mungu kwa sababu ni spiriti ambazo zinafanya kazi ndani yao, na unajua pamoja na kwamba wanafanya vitu wanavyofanya, deep down waga hawapendi, deep down waga hawapendi, lakini wanajishangaa hawana namna ya kutoka wako. Nakumbuka tukiwa sekondari kuna kaka mmoja ambaye na alikuwa ni mwenzetu kwenye UKWATA, na tulivyokuwa tukizidi kukaa tukawa tumeona anaanza kuwa na matendo yale ya kidadadada, anafanya vitu vya kike kike. Kwa hiyo watu wakawa wanamsema sana, nikaamua kuchukua hatua ya kumuita.
Mm.
Kwa hiyo nikamuita, nikaongea naye, nikamwambia watu wanasema sana juu ya hichi. Akaniambia, mtumishi, ni kweli watu wanachosema ni kweli na mimi nakisikia, lakini mimi mwenyewe sijui na natamani kutoka kwenye hili, lakini siwezi.
Mm. Mm.
Nashangaa tu hata mwendo wangu unabadilika, nashangaa tu napenda kukaa na wadada ingawa mimi ni mwanaume, lakini kuna kitu ambacho sikipendi, lakini siwezi kujicontrol.
Mm.
Jimmy, tukafanya maombi na yule mtu kwa mara ya kwanza nikiwa mdogo sana, nikiwa form 4, kwa mara ya kwanza nikaona spirit zinalipuka kwenye huyo mtu, alafu zinazungumza kwamba zenyewe ndio chanzo cha kumfanya mtu kuwa vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaziombea zile spirit zikafunguka. Ji anafahamu sana na nakumbuka hichi kitu, Godfrey.
Mhm. Mm.
Tukamwombea mtu akafunguka. Alipofunguka hizi spirit zilipomwachia, mpaka leo inavyozungumza ameoa na ana watoto na hakuwahi kurudi kule ambapo alikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia huyo mtu, jamii inaweza ikamsema sana, jamii inaweza ikampinga sana,
Mm. Na jamii inakuwaga ni jamii kazi yake ni kurusha mishale tu, kumsema.
mkamsema, mkamtesa, lakini pia hata huyu mtu anahitaji msaada. Ninapozungumza namna hii, najua kuna wadada ambao wanashindwa kujicontrol na wanapenda kuwa wanaume.
Mm.
Wakati mwingine wanahisi kama walikosea hizo jinsia kuwa kwao. Popote ambapo unanisikiliza, bado Mungu anakupenda. Mungu kukupa jinsia hakukosea aliyokupa. Mungu anakusudi.
Mm.
Na mkaka ambaye unanisikiliza na ambaye bado una shida kwenye hilo eneo, labda kwa sababu ya hayo mapornography yamekupelekea kuanza kupenda kuwa na vitu vya kike, Kuanza kufanya vitendo ambavyo wanaume hawafanyi. Kuna wengine wameshaingia, ila kuna wengine wanataka kuingia.
Mm.
Wewe unayetaka kuingia, popote unaponisikiliza, usiingie huko, maana hautatoka kirahisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye hiyo namba ya simu inayopita hapo chini, hakikisha unapiga.
Mm. Mm.
Hakikisha unapiga au unatuma message, alafu kuna mtu atapokea ambaye atakupa appointment na tutakaa tutaongea, alafu hilo tatizo litaenda kuisha.
Mm. Mm.
Lakini sio tu hivyo, pia unaweza ukatuma kwenye namba ya Chomoza ukatuelezea hiyo changamoto ambazo unapitia.
Sawa. Ndio.
Jimmy anaenda kuisoma hiyo namba.
07 hiyo namba unaiona hapo chini. Hiyo ni namba ambayo utapiga moja kwa moja utaweza kupigiwa appointment namna gani ya kuweza kuonana na mtumishi wa Mungu Sunbella. Lakini kuna namba ya maoni ambayo tunaomba ututumie. Ukituma sasa andika na namba yako. Of course namba itaonekana, namba itaonekana. Au kwa wale ambao wananifuata DM kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram, niandikie namba yako. Mimi nitachofanya nitakupa namba ambayo utaweza kuonana na mtumishi moja kwa moja, atakusaidia. Namba ya maoni ni 0713 49 41 10, 0713 49 41 10. Kwa kumalizia, Sunbella.
Hizi ni changamoto chache, na leo sijafundisha namna ya kuweza kutoka.
Ndio, ndio.
Kipindi kijacho nitazungumza namna gani unaweza kutoka kwenye hiyo addiction ya pornography na masturbation, namna gani unaweza kutoka kwenye hicho kifungo. Ila popote ambapo ulipo, nataka tu nikutaarifu, kuanzia tarehe 26 mwezi huu tutakuwa tuna semina ya siku 6.
Ndio. Sawa.
Tutakuwa tuna semina siku 6, na ndani ya hiyo semina nitakuwa na muda mwingi sana wa kufundisha hivi vitu, lakini tutakuwa tuna muda wa kuomba. Jimmy, baada ya semina tutaleta clip hapa tuone vitu ambavyo vimetokea, jinsi ambavyo Mungu amekuwa akifungua watu walioko kwenye hizi changamoto.
Ndio.
Haijalishi una changamoto gani, hakikisha unajiandaa tarehe 26 Sinza Mori, utaangalia hilo tangazo, litakupa direction, utafika na Mungu ataenda kukusaidia.
Tarehe 26 mwezi huu wa sita.
Tarehe 26 mwezi huu wa sita.
Okay, safi. Mwezi huu wa 4 jamani, sio mwezi wa 6.
Mwezi huu.
Alafu wakati umesema tarehe 26 mwezi wa 6, yani kwa sababu ni happy birthday yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo pap
Oh, kwa hiyo umetukimbiza kwenye birthday yako.
kwa hiyo ni tarehe 26 mwezi huu wa 4.
Mwezi huu hapa.
Okay, safi. Okay. Tazama hapo tangazo alafu tutakuwa turudi hapa niweze kukuaga na Masanja.
Karibu kwenye huduma ya Reality of Christ ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando kwa mafundisho ya neno la Mungu
Na ukiangalia vizuri Biblia yako, mlango wa kwanza, Mungu anatoa mamlaka juu ya vitu vilivyoko duniani.
na maombezi kila siku ya Jumatatu saa 12 jioni na siku ya Jumatano maombezi ya mmoja mmoja kuanzia saa 12 jioni. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 12. Tumemwona Mungu akiponya, akifungua na kufanya makubwa kwenye maisha ya watu. Karibuni sana. Mahali ni Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657173322. Pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Reality of Christ Ministry.